Waandishi wa habari kisiwani Pemba wamehimizwa kuzifuatilia na kuzisoma sheria mbalimbali zinazohusiana na habari ili kuweza kuzifahamu, ikiwa ni hatua za kuepukana na kutenda makosa yanayoweza kuwatia katika matatizo katika utendaji wao wa kazi za kihabari. Akifungua mafunzo ya siku moja juu ya sheria ya habari yaliyoandaliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT huko katika ukumbi wa Samail Gombani Chake Chake, mkuu wa wilaya Mkoani Khatibu Juma Mjaja, ambaye pia ni mwandishi wa habari mwandamizi, amesema kazi ya uandishi wa habari kama ilivyo kada nyingine, kuna sheria, kanuni na miiko yake, hivyo inapaswa kufuatwa na kila mwandishi wa habari nchini. Amesema iwapo waandishi wa habari watafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria, watakuwa wanaepukana na mambo mengi ambayo yanaweza kuwasababishia matatizo wao wenyewe au vyombo vyao wanavyofanyia kazi, ikiwepo kufunguliwa kwa mashtaka pamoja na kufungiwa kwa vyombo hivyo vya habari.
Sasa waandishi wa habari, kwa sababu sheria zinazotaka kujadiliwa ni sheria zinazohusiana na masuala ya habari, basi waandishi wa habari ni wadau wakuu, kwa sababu moja kwa moja hizi sheria zinakwenda kuwagusa wao ambao wanazifanyia kazi kila siku. Kwa hivyo, na ndio maana tumekuwa hapa sisi kama sehemu ya wadau ambazo tunazifanyia kazi sheria mbalimbali za vyombo vya habari. Lakini kuna mnyororo, mimi nasema kuna mnyororo hivi kuna vitu ambavyo vinafuatana. Mimi naweza kusema ni vitu vitatu mpaka vinne. Cha kwanza, kuna sera ambayo sera ndio inayoleta sheria. Maana inawezekana huwezi kuwa na sheria kama hujawa na sera. Kwa hivyo kwanza lazima iwepo sera. Sera ambayo itaelekeza uwepo wa sheria. Lakini sheria nao peke yake haitoshi, lazima ziwepo na kanuni. Lakini kanuni inawezekana zinatosha, lakini lazima uongezee na nini? Sema na maadili. Hizo kanuni, kuna kanuni za maadili. Haya yote ukiangalia vitu vinne ndio vinavyojenga ustawi wa sekta ili ionekane kama ipo vizuri, imesimama vizuri.
Akizungumza katika mafunzo hayo, Katibu Mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania, Dr. Kajubi Mukajanga amesema endapo waandishi wa habari hawatazisoma na kuzifahamu sheria za habari, zitabaki kwa wanasheria na wanasiasa, jambo ambalo halitakuwa na afya njema kwa tasnia ya habari.
Waandishi wa habari wasipoelewa sheria hizi zinasemaje, maanake ni kwamba mchakato huu utabaki mikononi mwa wanasheria na wanasiasa. Waandishi wa habari wenyewe ambao ndio inawahusu au zinawahusu watakuwa hawana uwezo wa kutoa mchango, hawana uwezo wa kucontribute katika haya marekebisho au maboresho ya sheria zetu. Kwa hiyo ndio maana tunaipa umuhimu mkubwa sana. Lakini vile vile tunaipa umuhimu kwa sababu sheria hizi bado zipo, hata kama mchakato umeanza wa kuzibadilisha au kuziboresha, lakini bado zipo. Kama bado zipo, ni lazima wanahabari wazielewe, kwa sababu kuna usemi kwamba kutojua sheria sio utetezi pale unapoivunja. Kwa hiyo ni lazima wazielewe au walau waelewe vifungu ambavyo vitawahusu mara kwa mara. Hatusemi kwamba tunawageuza wanahabari hawa ghafla wawe wataalamu wa sheria, hapana, lakini waelewe sheria zilizopo, misingi yake ni ipi, mambo makuu katika sheria hizi ni yapi, ili kusudi waweze kufanya kazi katika mazingira ambayo wanayaelewa.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Pemba, Mfamau Lali Mfamau, ameliomba baraza hilo kuendelea kuwasaidia waandishi wa habari katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vitendea kazi ili kuongeza weledi, kwani waandishi wengi na vyombo vyao vina uchache wa vifaa kazi.
Wa baraza, niwaombe sana, pamoja na kwamba tunatoa elimu mbalimbali juu ya hizi sheria na vitu vingine, lakini niwaombe kama itawezekana mweke portion kidogo ya kuwasaidia waandishi wenu wa habari vifaa, kama itawezekana, kwa sababu changamoto nyingine kubwa ambayo wanaface hawa waandishi wa habari, inawezekana mtu anataka kufanya kazi na asifanye kazi tu kwa zile za matukio. Kwa mfano labda akaja mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani akakuwepo, lakini zile taarifa tunasema ni za matukio. Lakini sasa kuna zile taarifa ambazo za kwenda field, unakuta mtu anataka kwenda field, lakini changamoto anashindwa Kwenye vifaa. Sasa nadhani mdhamini hapo mazingira hali halisi ya waandishi wetu wa habari na ule utaratibu wetu unavyokwenda wa serikali unafahamu vizuri sana, basi nadhani mkiangalia na hiyo contract mnaweza mkawasaidia hawa waandishi wa habari.
Mafunzo hayo yamekusanya waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti ikiwemo vyombo vya mtandaoni, TV pamoja na redio, ambapo sheria mbalimbali ziliwasilishwa na wakufunzi kutoka baraza hilo ikiwemo sheria ya Tume ya Utangazaji, sheria namba 7 ya mwaka 1997 Zanzibar, sheria namba 5 ya mwaka 1988 ya usajili wa mawakala wa habari na vitabu pamoja na sheria ya mtandaoni Cyber Crime Act mwaka 2015. Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.